Shabash na ewa barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni siku nyingine Ali na Nyerezi tunapowanda hewani tukiwa tumejifunga vikobwe na masombo kupiga makafi na makasia kipindi hiki Ali na Dhimu, mawimbi ya lugha. Nakaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kubanana sako kwa bako na kupachana pachipachi. Waswahili wanasema amka twende ndio wapatanao. Naomba tubanane sako kwa bako kuanzia utandu hadi ukoko. Hali yote hakuna mtu usiokuwa na usuli. Kwa hivyo ukiniita Kaka Okello Kevin sita kubaregeza. Wageni wangu Fadi na Fasaha wamekwisha jipweteka studioni wakiwa tayari kama mbwa msasi. Tunaye ndugu Gabriel Paul kutoka shule ya upili ya Starlight Academy kaunti ya Nairobi. Vilevile tunaye ndugu Boniface Ambunya, msomi katika chuo kikuu cha MKU, chuo kikuu cha Mlima Kenya. Hao ndio wanajopo wetu ambao watakuwa wanafanikisha kipindi cha leo. Tutakuwa tunazamia karatasi ya pili, hususan tutakuwa tunawalenga watahiniwa wa KCSE au wanafunzi wa shule za upili. Kwa hivyo naomba ukae mkao wa rubaa, mkao wa kupachika guu kwenye guu, tuweze kupakulia yaliyo kwenye kapu letu. Sasa nitagusane na wanajopo wangu. Karibu nami, ikiwa sijakosea, ni ndugu Gabriel Paul ama Paul Gabriel.
Asante sana nahodha Bwana Okello kwa ualishi wako murua ambao umetufanyia ili tukafika hapa katika kituo chenu ili tuweze kuchambua kwa kina yale masuala yanayoangaziwa katika karatasi ya pili shule za sekondari.
Naam. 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 Naam.
Siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye atatusaidia sana katika uchambuzi huu. Mwalimu mwenza, karibu.
Kabla hujamkaribisha, labda uwape jina kamili. Nimetaja, huenda nimekupaka mafuta pasipofaa. Taja jina kamili, jitambulishe.
Asante sana. Bwana Nahodha, najulikana kama Mwalimu Paul Gabriel Ong'ondo, mzawa wa gatuzi la Homa Bay ambaye amebobea katika Kiswahili, mwandishi, mtunzi na tena bado anaendeleza masomo yake katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Naam. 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 Naam.
Asante sana.
Shule, ikiwa kuna shule.
Shule nakufunzia ni shule ya upili ya Starlight.
Naam.
Shule yenyewe inapatikana katika maeneo ya Dandora, kule wanakokiita Phase 4.
Naam. Naam.
Aha.
Karibu kwenye kipindi.
Asante sana Bwana Nahodha.
Sasa mpishe mwenzetu.
Nachukua fursa hii kwa mwaliko wako. Tumeshukuru sana kufika katika studio zenu ili kudadavua karatasi ya pili kiundani, tuone kizungumkuti ambacho kinawakumba wanafunzi wakati ambapo wanajiandaa katika mtihani wa kitaifa.
Naam. Naam.
Kwa majina, mi naitwa Boniface Ambunya.
Naam.
Hayo ni majina ya wazazi kule nyumbani, lakini sasa yale
Ambunya Raburi Mang'ang'a ama Ambunya tu.
Ambunya tu ni mawili tu hivyo, lakini ukifika upande wa fasihi katika uandishi najiita Bonita Mswahili.
Naam, naam. Bonita Mswahili.
Mimi ni mwanafunzi katika chuo cha Mount Kenya MKU.
Nimekuwa MKU. Nimekuona kwenye mitandao ukitamba sana na kutesa.
Natamba kweli kweli na kutambariza kweli kweli.
Asante. Karibu kwenye Mawimbi ya Lugha.
Nashukuru.
Ikiwa mara yenu ya kwanza, mmeniarifu kwamba ni karatasi ya pili ambayo katika lugha ya Baraza la Mitihani ni 102/2.
Mara ya kwanza hii.
Naam. Naomba sasa tuanze, tunaanzia wapi? Naomba mnielekeze kwa kuwa nyinyi wapiga mbizi wa miaka mingi.
Asante sana nahodha Bwana Okello.
Naam.
Ukweli wa mambo ni kwamba jinsi nilivyosema, mi ni mtunzi wa mashairi.
Naam.
Kwa hivyo kabla nitangulize katika mtandao utanipata na majina Malenga bin Waridi. Kwa hivyo ni vyema nihakikishe kuwa nimeipa sifa Kiswahili kabla tutangulize.
Naam.
Kwa hivyo utaniruhusu tu, wajua tena huu uchawi wa Kiswahili bwana ukiniingilia na nahakikishe kwamba kila kukicha ninakizungumzia.
Naam. Naam. Naam.
Nitagani shairi moja kabla tuanzishe.
Hakuna neno.
Asante sana.
Naam, sawa gani basi?
Shairi lenyewe ni dhima za Kiswahili na sifa zake. Moja kwa moja, karibu mgani wako akiwa Malenga bin Waridi, Mwalimu Paul Gabriel. Ninaienzi lugha, ni lugha yangu tukufu, lugha ninayoipenda daima, Kiswahili ninakienzi daima. Tutukuze lugha, ni lugha yetu tukufu, lugha tunayoipenda daima, Kiswahili tunakipenda daima, ni utukufu wake na ubora uliopo ndio ninaoipenda daima, Kiswahili ninakienzi daima. Naam. Hakika katika utungo huo tunazungumzia lugha ya bara la Afrika, lugha ambayo Enzi na kushamiri katika bara zima, lugha ambayo sasa hivi ina takriban watumizi milioni 140 na hakika hakuna jinsi ambavyo sisi kama wazawa wa bara la Afrika tunaweza tukakaribisha lugha za kigeni na kuzimiliki na kuendeleza kuzitukuza.
Naam. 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 Naam.
Hatuwezi. Kwa hivyo ndiposa kila kukicha ninapopata nafasi kama hii ni vyema nikuze na kuipa hadhi lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam. Kongole kwa utunzi Ali.
Asante sana.
Rais mstaafu mwenda zake angekuwa hai, najua angekupa noti.
Asante sana.
Mwenda zake yule
Angenituza tu, angenituza.
Mzee Nyayo.
Asante sana.
Naam, naomba tuanze.
Kwa hivyo moja kwa moja katika dhamira ya kikao hiki, ninawakaribisha nyie nyote watazamaji kwa sasa hivi ili tuzamie uchambuzi wa karatasi ya pili, karatasi ya pili kitengo cha sekondari, mtihani wa kitaifa.
Naam.
Kwa hivyo nitaanza kwa kuwapa mfumo ambao huwa hupatikana katika karatasi ya pili. Karatasi ya pili kwanza kabisa utainiwa kwa alama zote 80. Bwana Okello.
Naam.
Karatasi hii huwa na sehemu zote nne.
Naam.
Sehemu hizi zote nne huwa na sehemu ya A, B, C na D.
Naam.
Kwa hivyo hizi sehemu huwa ufahamu, ufupisho, matumizi ya lugha ya sarufi, kisha sehemu ya isimu jamii.
Naam. Naam.
Natumai kwamba mwalimu mwenza, sehemu ya ufahamu huwa ni alama 15.
Naam.
15,
Natumai kwamba ni hivyo. Kisha ufupisho huwa ni alama pia tena 15.
Naam.
15,
Kisha sehemu ya matumizi ya lugha ndio nahodha, hiyo ndio sehemu inayobeba alama nyingi zaidi, haswa
alama nyingi zaidi.
Naam.
ni nusu alama ya karatasi nzima, huwa ni alama 40.
Naam. Naam.
Kisha sehemu ya mwisho huwa ni sehemu ya isimu jamii ambayo ni sehemu alama zote 10.
10, kweli.
Naam.
Vyema, kwa hivyo kwa siku ya leo kabla nimkabidhi mwalimu mwenza nafasi ili akazungumzie baadhi za sehemu ambazo tutazungumzia, ninawakaribisha ili tukazungumzie kwa kina sehemu ya cha.
Naam.
Sehemu ya cha huwa ni sehemu ya matumizi ya lugha, na sehemu hii ndio huwa ukanganya watahiniwa kwa muda na watatanisha zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hii sehemu huwa na mada ambazo hupewa kipaumbele na watahini katika kitengo cha halmashauri ya KNEC.
Naam.
Kwa hivyo baadhi za mada hizi nitazitaja, lakini katika kipindi hiki kuna mada ambayo tutaipa kipaumbele.
Naam.
Mada zinazopewa kipaumbele ni kama vile vipashio vya lugha, hapo tunazungumzia sauti za Kiswahili.
Sauti ya sauti,
Kisha kuna aina za maneno.
Naam.
Natumai kwamba mwalimu mwenza unaweza ukataja hizi aina nane zote za maneno zinazotainiwa katika karatasi hii ya pili. Kisha kuna uchanganuzi wa sentensi za Kiswahili, kisha kuna sentensi za Kiswahili, kuna usemi halisi na usemi wa taarifa, kuna mnyambuliko wa vitenzi, kuna vitati, vitawe na visawe, kisha kuna dhana ya sentensi tatanishi, sentensi za masharti na kadhalika.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa siku ya leo katika kipindi hiki tutazamia sana mada ambayo huwa hufunzwa katika kidato cha kwanza, na mada hiyo utatanisha hadi watahiniwa, na mada hii ni
Naam. Naam.
vipashio vya lugha ambavyo ni sauti ndio tunaangalia kwa leo.
Naam.
asante sana Bwana Okello, uniruhusu nimkabidhi mwenza mwalimu mwenza ili akatutangulizie kuwa ni vipi ambavyo tunastahili kuvifahamu katika mada hii ya sauti za Kiswahili.
Naam. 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 Sawa mwalimu.
Kwa hivyo kutokana na mada ambayo tumepewa, huenda tutaanza na dhana ya lugha kwanza, tujue sauti inatoka wapi au maana kamili ya sauti. Ndiposa tuangalie miundo ya sauti, makundi, tuende katika irabu, tuangalie konsonanti, alafu pia tuangalie silabi na mwisho huenda tutamalizia na miundo ya silabi.
Mhm. Mhm.
Asante sana, umeyaorodhesha na kuambia umeviorodhesha hivyo vipengee jinsi vilivyo.
Naam.
Vyema, moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya mada yetu, sauti za Kiswahili. Ni vyema mtahiniwa afahamu kuwa nini maana ya sauti.
Naam.
Najua unajua tena Bwana Okello, hapa tunapozungumzia sauti, hapa ninapozungumza natoa sauti
Naam.
Sauti
Naam.
au huenda nitagonga chombo fulani sauti itatoka.
sauti
Naam.
Lakini je, tunazungumzia hiyo sauti inayotolewa na vyombo vingine ama sauti aina gani?
Naam.
Hapa tunazungumzia dhana ya fonetiki, sauti zinazoelezwa kulingana na lugha, kulingana na isimu.
Naam. Naam.
Naam. Kwa hivyo tunapozungumzia sauti, ewe mwanafunzi au mtazamaji uliko ukiwa na karatasi yako ama ukiwa na kalamu yako, tafadhali andika hivi: Sauti ni mlio.
Mhm.
Sauti ni mlio unaotokana na mgusano au ukaribiano wa ala za sauti. Kwa hivyo katika hayo maelezo ni vyema tujue kuwa nini maana ya ala za sauti.
Na labda nichachawize kidogo.
Sawa.
Wakati mmoja tukiwa darasani katika chuo kikuu cha Kenyatta tulikuwa na mjadala mpevu na profesa fulani kuhusu fasiri ya sauti, maana ya sauti.
Kabisa.
Kwa sababu kuna wale ambao wanasema sauti si lazima iwe ni mlio, inaweza kuwa ni msikiko pia.
Kabisa.
Kwa mfano nikigonga meza hii, hatutakuwa na mlio bali basi tutakuwa na msikiko.
Kabisa. Asante sana kwa swali hilo.
Naam. Naam.
Pia tunaweza,
Wajua tena ndiposa nimesema hapa awali kabla nitoe maelezo kuhusiana nini dhana ya sauti.
Naam. Mhm. Naam.
Wataalamu wengi, wanaisimu wengi wanatoa maana mbalimbali za neno nini sauti.
Naam. Mhm.
Nimesema hapa awali kuwa hatuzungumzii ile aina ya sauti ambayo inasikika kutokana na nini kugonga vitu,
Naam. Mhm. Mhm. Bali ni ya kiisimu.
na tunazungumzia ile sauti inayopatikana kutokana na nini fonetiki.
Naam.
Natumai kwamba mnipata hapo vyema.
Naam. Mhm.
kwa hivyo pengine unaweza sema kwamba pia ni mfululizo wa matamshi ya
Naam,
Mhm.
maneno
Naam.
naam.
ambayo inaweza kuwa ya lugha yoyote ile unapotamka.
Mhm. Naam. Mhm.
Vyema sana, kutokana na jinsi alivyosema, maana zote zipo mbili kutokana na dhamira ya kipindi cha leo.
Naam.
Tunazungumzia mfululizo wa matamshi, matamshi ya maneno, tuelewane.
Naam. Mhm.
Tunazungumzia mfululizo. Neno mfululizo ni sawa na mtiririko.
Mhm. Naam. Naam.
Tunazungumzia mfululizo wa matamshi ya maneno ya lugha yote yanapotamkwa, au mlio unaotokana na mgusano au ukaribiano wa ala za sauti.
Naam. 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 Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio dhana ya sauti kulingana na silabasi za sekondari.
Naam.
Aha, vyema.
Tuendelee basi.
Nikukate kidogo mwalimu wangu. Kwa hivyo unapata kwamba pia tunaangalia uainishaji wa sauti.
Naam.
Kwa hivyo katika uainishi wa sauti tutaika katika makundi mawili.
Mhm. Mhm.
Kuna irabu, alafu pia kuna konsonanti.
Naam.
Lakini irabu wengine wanaita vokali. Kwa hivyo tutaangalia vokali tuone ni sauti ambazo hutolewa wakati ambapo hewa haizuiliwi.
Mhm. Naam.
Na katika Kiswahili kuna irabu tano ambazo mwalimu mwenzangu anaweza taja tujue ni gani na gani.
Asante sana, asante sana Mwalimu Menza, jinsi alivyosema katika harakati za kung'ang'ana kujibu maswali kama haya ya irabu. Ewe mwanafunzi, bainisha maelezo ya dhana ya irabu. Amesema bayana mwalimu Menza kwa kusema kuwa irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haizuiliwi au haibanwi katika ala za sauti. Kwa hivyo kabla nitaje hizo irabu, bwana Nahodha, ni vyema nieleze maana ya
Naam.
Maana ya ala sauti.
ala za sauti.
Mhm.
Wajua tena katika maelezo ya maana ya sauti tumekutana na neno ala za sauti.
Naam.
Tena katika maelezo ya irabu tukakutana na nini? Ala za sauti. Kwa hivyo huenda mwanafunzi anajiuliza, mtazamaji anajiuliza,
Naam. Mhm.
Ala ni nini?
ala za sauti ni nini?
Naam. Naam.
Hapo sasa.
Mhm.
Vyema. Kwa hivyo tunapozungumzia ala za sauti tunarejelea vile viungo vinavyotumika katika utamkaji.
Mhm. Naam.
Na viungo hivi, tafadhali mwanafunzi, ewe mtazamaji, usije ukatafute hivyo viungo mahali. Kila binadamu ana viungo vyake vya kutamka hizi sauti. Viungo hivi ni pamoja na, sasa hivi mwalimu anapozungumza anazungumza huku akitaja sauti. Anatumia midomo, mdomo wa juu, mdomo wa chini.
Naam.
Anatumia meno, meno ya juu, meno ya chini.
Naam.
Kuna ufizi pia.
Anatumia ulimi. Wajua tena kuna ufizi, kaka gumu.
Kuna ufizi, kuna kaka gumu, kaka laini,
Kuna meno.
Aha.
koromeo.
Naam, asante sana. Na jambo la kuongezea tunapozungumzia ala hizi, haswa kulingana na ufizi, kulingana na koromeo, kisawe cha koromeo ni koo.
Mhm. Mhm. Naam.
Na bwana Adha, naomba kuweka haya parwanja kuwa tunapozungumzia ufizi, nimepitia kitabu kimoja cha Daktari Assumpta Matei akitoa maelezo yake kulingana na dhana ya sauti, akapendekeza kuwa ufizi pia unaweza ukaitwa sine.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Ufizi pia unaweza ukaitwa sine.
Mhm.
Sine katika ngeli ya lia.
Naam.
Kwa hivyo sine umoja, Wingi masine.
Naam.
Lakini neno ufizi sasa, ukizungumzia ufizi, ufizi upo, neno hilo lipo katika ngeli ya uzi. Ufizi umoja, fizi nyingi.
Naam, naam. Sasa walimu, naomba ni wakati kalima tupige tani saumu, tupumzike kidogo alafu turejee tuendelee.
Asante sana, nimeshukuru sana.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunazamia karatasi ya pili. Walimu tayari wamekwisha babadua baadhi ya mambo ambayo hutahiniwa. Tunapiga tani saumu kwa muda kiduchu, narejea hivi punde, selelea papo hapo.